Leo Jumamosi Oktoba 28 mwaka 2023, wakazi wa mji wa Riyadh, Saudi Arabia watashuhudia pambano la kihistoria kati ya Francis Ngannou anayejulikana kama The Predator na Tyson Fury, bingwa wa ndondi wa uzito wa juu kutoka Uingereza. BBC imeripoti kwamba pambano hilo linaelezwa kuwa na mashabiki wa mchezo kama moja ya pambano kubwa ya ndondi ya karne hii na ni mtihani mkubwa kwa Ngannou. Francis Ngannou, ambaye historia ya maisha yake inaeleza mengi magumu aliyopitia, shauku yake ya kuwa bingwa wa ndondi ilimfanya aondoke nchini kwake Cameroon hadi barani Ulaya, ambapo alipata mafunzo katika ndondi, hatimaye akaingia katika ulimwengu wa MMA. Fury kwa upande mwingine ni bingwa wa ndondi wa uzito wa juu duniani na amekuwa akitawala ulingo wa ndondi kwa muda mrefu. Yeye ni bondia wa kisasa na mwenye uzito mkubwa wa kutumia ngumi, hajaonekana akishindwa kwa muda mrefu na ana rekodi nzuri ya ushindi. Hivyo pambano la leo linaleta changamoto kubwa kwa Ngannou ambaye amezoea MMA na sio ndondi ya kiwango cha Fury. Hata hivyo, kwa kusaidiwa na Mike Tyson ambaye ni mmoja wa bingwa wa zamani wa ndondi na akijulikana kwa ujuzi wake mkubwa, Ngannou ana nafasi ya kutoa ushindani mkubwa. Kwa kawaida mchezo huwa hautabiriki, hivyo pambano hili litatoa majibu kwa swali iwapo Francis Ngannou anaweza kumshinda Tyson Fury, bingwa wa ndondi asiyepigwa. Itakuwa burudani kubwa kwa mashabiki wa mchezo huo wa masumbwi, ambayo itaonyesha nguvu ya utimilifu, jitihada na ndoto katika ulimwengu wa mchezo. Kila shabiki anasubiri kwa hamu kuona nani atashinda pambano hilo la kihistoria. Mimi naitwa Abdulshakur Mrisho. Hii ni Yuboxtv. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Yuboxtv, lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.